Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum msikilizaji wa Radio Iqra FM popote pale ulipo kwa hivi sasa, karibu sana kwenye kipindi maalum, kipindi ambacho kinahakikisha kwamba tunakupa kile ambacho unastahili zaidi kuweza kukipata hapa kupitia masafa ya 101.1 Iqra FM, elimu na matendo. Jina langu naitwa Bwana Mdogo, twende sote hadi majira saa 9:30 kwa saa za Afrika ya Mashariki. Leo ikiwa siku ya Ijumaa ya tarehe 15 ya mwezi wa 12 mwaka 2023, ikiwa tumebakisha siku chache sana kuelekea mwaka mwingine, mwaka 2024. Kikubwa zaidi, dua zinahitajika zaidi ili kuhakikisha kwamba tuendelee kuwa wazima ama tuwe wazima afya, kwa sababu afya ni mtaji mkubwa zaidi katika maisha ya mwanadamu. Karibu sana kwenye kipindi maalum hiki ambacho tunazungumzia kuelekea jambo la kesho, kesho tarehe 16, miaka 55 ya BAKWATA. Hapa tutazungumza mambo mengi zaidi hapa ndani kwa siku ya leo, msikilizaji wa Radio Iqra FM. Lakini pia na wewe hapo ulipo kwa hivi sasa una nafasi pia kubwa sana ya kuweza kuhakikisha kwamba unaungana nasi kupitia nambari 0758 54 13 33, 0758 54 13 33. Hapo na sisi tutasoma ujumbe wako mfupi wa maandishi. Kama nilivyosema awali hapo kwamba kuelekea miaka 55 ya BAKWATA, Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA kwa mkoa hawa wa hapo Mwanza, leo kesho hiyo itafanyikiwa pale CCM Kirumba miaka 55. Sasa je, kutakuwa na vitu gani siku yenyewe? Kwa kikubwa zaidi hapa, kikubwa endelea kuisikiliza 101.1 Iqra FM, elimu na matendo. Humu ndani siko peke yangu, niko na rais wa taasisi ya Abu Jadawi Islamic Dua Center inayopatikana hapa hapa jijini Mwanza, maeneo ya Mbugani pale, soko jipya pale, ambaye si mwingine Abu Jadawi, niko naye hapa. Sheikh, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari za majukumu ya hapa na pale, Sheikh?
Alhamdulillah, tunamshukuru Allah, mambo yanakwenda ala ma yuram kama alivyopangwa.
Okay. Namna hiyo msikilizaji wa Radio Iqra FM, maana amemzoea kwenye mambo mengine huko, lakini leo hii tuko naye hapa kuhakikisha kwamba tunazungumza naye kuelekea siku ya kesho ambapo kutakuwa na dua kubwa zaidi ya kuiombea nchi siku ya kesho pale katika uwanja wa CCM Kirumba kwa siku ya kesho, msikilizaji wa Radio Iqra FM. Hapa tunazungumza naye kwa muda huu. Kwanza tunataka kufahamu zaidi umuhimu wa dua, Sheikh, umuhimu wa dua kwa mtu mmoja mmoja, baadaye tutazungumzia kuhusiana na nchi yetu kwa ujumla. Karibu.
Alhamdulillahi alladhi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Amma ba'du, ayuha almushahidun alkiram, ndugu wapenzi wasikilizaji ambao naamini hivi sasa kila mmoja amechagua mahala patulivu akiwa ameuhudhurisha moyo wake, kadhalika kuyapa usikivu masikio yake, akitufuatilia kwa makini kupitia masafa ya 101.1 Iqra FM, elimu na matendo, lakini pia wale ambao wanatufuatilia kupitia mitandao mingine ya kijamii. Awali ya yote, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye ametujaalia na kutuwezesha na kutupa taufiki tukaweza kukutana muda kama huu, na hasa tukizungumzia jambo muhimu linalokwenda kujiri siku ya kesho. Ndugu mnaonifuatilia hivi sasa, nimekuja hapa studio Nia na madhumuni ili nipate kuwaalika Waislamu wote, wake kwa waume, wakubwa kwa wadogo, wazee kwa vijana, wakazi wa jiji hili la Mwanza na hata katika miji mingine inayozunguka mkoa huu wa Mwanza. Nimekuja kuwaalika kitu gani? Kuhudhuria katika kongamano kubwa, kongamano la kihistoria. Nadhani kongamano hili litakuwa ni la mwanzo kufanyika ndani ya jiji hili la Mwanza. Kongamano hili ni kwa ajili ya kuadhimisha miaka 55 tokea kuanzishwa kwa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Biidhnillahi subhanahu wa ta'ala wa bitawfiqihi, kwa idhni yake Allah na kwa muwafikisho wake Allah, tunataraji kongamano hili litafanyika kesho tarehe 16 mwezi huu wa 12 mwaka 2023. Kuanzia majira ya saa 2 asubuhi watu wanatakiwa kuanza kufika katika Masjidu Shamsia iliyoko kule Kirumba. Majira hayo ya saa 2 asubuhi kutakuwa kumeandaliwa breakfast, watu watapata chai pale. Na baada ya kupata chai saa 3 kamili kutakuwa na zafa, maandamano maalumu tukielekea katika uwanja wa CCM Kirumba, ambapo sasa huko ndio kunakwenda kufanyika kongamano hili kubwa kwa ajili ya kuadhimisha miaka 55 toka kuasisiwa kwa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania. Lakini ndugu msikilizaji na ndugu mtazamaji, kabla sijaeleza nini kinachokwenda kufanyika huko, kwanza nichukue fursa hii adhimu kumshukuru Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana kwa kuleta utaratibu huu wa kuadhimisha miaka kadhaa ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania kutimiza. Tena utaratibu huu unafanyika katika kila mkoa miongoni mwa mikoa ya nchi hii ya Tanzania. Mimi naweza kusema utaratibu huu ni mzuri sana kwa sababu una matokeo mazuri. Kwa nini nasema utakuwa na matokeo mazuri? Kwa kuwa Waislamu wote watapata fursa ya kuelezwa ya kwamba BAKWATA tokea huko mwanzo kitu gani ilifanya na hivi sasa inafanya nini na malengo yao ni nini katika kipindi kijacho, kwa sababu kumekuwa na propaganda nyingi kwamba BAKWATA hawana lolote wanalolifanya katika kuwaletea maendeleo Waislamu. Sasa katika kongamano hili Waislamu watapata fursa ya kuelezwa BAKWATA ilifanya nini na inafanya nini na nini itakachofanya kwa ajili ya malengo ya hapo baadaye. Na ndio maana ndugu mtazamaji na msikilizaji, utaona baada ya Mufti kuingia madarakani alikuwa ana kauli mbiu yake inayosema jitambue, badilika, acha mazoea. Watu wengi sana huwa wanadhani usemi huu umesemwa bure bure au labda ni maneno ya qila wal qal, ni maneno ya patashika, lakini usemi huu utapimwa na uhalisia wa mambo namna ulivyo. Tunaambiwa na watu wa mantiki, lisanul hali afsahu min lisanil maqali, ulimi wa matendo unakubalika zaidi kuliko ulimi wa maneno, kuliko mtu kusema nimefanya kadhaa. Kile anachokitenda kinakubalika zaidi kwa sababu ni chenye kudhihiri mno katika macho ya watu. BAKWATA hawapimwi na maneno ya watu, isipokuwa wanapimwa kwa vitendo, namna wanavyofanya. Kwa hiyo kauli hii, jitambue, badilika, acha mazoea, imesemwa kwa maana. Ni usemi ambao ulikuwa unamhusu kila kiongozi wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, awe ni shekhe wa mkoa, awe ni shekhe wa wilaya, au shekhe wa kata, au katibu, au mwenyekiti, au mjumbe, kiongozi yoyote kulingana na nafasi yake aliyopewa.
Mufti alipokuja na kauli jitambue, alikuwa anataka kila mmoja kama ni kiongozi atambue kuwa yeye ni qudwatun liman khalfahu, kuwa ni mfano kwa wale anaowaongoza. Lazima kila kiongozi atambue hilo, lakini vile vile anatakiwa kutambua amebeba masulia ya kuutumikia umma wa Kiislamu, lakini pia anatakiwa atambue toka achaguliwe huko mwanzo kafanya nini na hivi sasa anafanya nini, ili kije kiwe nini hapo baadaye. Ndiyo maana ya usemi wa Mufti, jitambue, badilika, acha mazoea. Kwa hiyo jitambue, unatakiwa uwe hivyo. Lakini Mufti alipokuja na kauli mbiu badilika, yeye samahati Mufti Zubair, Mufti Abubakar bin Zubair bin Ali bin Bwana, alikuwa anajua anna taghayyura au anna taghayyura la ya'ti, at-taghayyiru la ya'ti illa ba'da taghayyuri. Alikuwa anajua mabadiliko huwa hayaji isipokuwa baada ya mtu mwenyewe kuwa amebadilika. Kwa hiyo alikuwa anawataka watu wabadilike, kwa sababu alikuwa anajua anna taghayyura la ya'ti illa ba'da taghayyuri, ya kwamba mabadiliko ya aina yoyote huwa hayaji isipokuwa baada ya mtu mwenyewe kubadilika. Na ndio maana aliwataka viongozi wote wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania kuanzia ngazi ya taifa mpaka msikiti wabadilike, ili iwe ni sababu au ili iwe ni chachu ya kuleta maendeleo katika mujtama wa Kiislamu. Lakini Mheshimiwa Mufti alipowataka kuacha mazoea, alitambua kwamba huko zamani watu walizoea, viongozi wa BAKWATA walizoea ya kwamba wao wako kwa ajili ya kupokea misaada tu kutoka nje, mfano watende, majuzuu, lakini wako kwa ajili ya kushughulikia kesi za talaka na mirathi na kufungisha ndoa tu, walitambua hivyo. Sasa akawataka wabadilishe na kuwafahamisha kwamba BAKWATA inatakiwa kufanya zaidi ya hayo. Miongoni mwa mambo ambayo BAKWATA wanatakiwa kuyafanya ni kujenga mashule, kujenga mahospitali, kuanzisha miradi mbalimbali kama tunavyoona hivi sasa. Kwa hiyo siku ya kesho Allah Subhanahu wa Ta'ala akituwafikia, mambo yote haya tutaelezwa ili tujue BAKWATA huko zamani ilikuwaje na hivi sasa ikoje, lakini malengo ya hapo baadaye ni kitu gani. Kwa hiyo ndio maana nimechukua fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Mufti Dr. Abubakar bin Zubair bin Ali bin Mbwana kwa kuleta utaratibu huu kwamba kila mkoa unatakiwa kuadhimisha kutimiza miaka 55 kwa BAKWATA. Na hapa mkoani kwetu Mwanza maadhimisho kama haya yametangulia. Kule Ukerewe tumeshuhudia wameadhimisha, kadhalika katika wilaya ya Misungwi, wilaya ya Sengerema na wilaya ya Magu, na kesho Allah Subhanahu wa Ta'ala akituwafikia itakuwa ni hapa jijini Mwanza. Ndugu msikilizaji, kadhalika mtazamaji, mambo ambayo tunataraji biidhnillahi Subhanahu wa Ta'ala kuyafanya siku ya kesho, kwanza kabisa itakuwa ni siku ambayo tunataraji kufanya dua kubwa. Na tunaposema dua kubwa, shekhe, tunamaanisha, maana kuna baadhi ya watu huwa hawaamini kwamba kuna dua kubwa, lakini dua kubwa zipo. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwajuza masahaba wake, akawaambia, enyi masahaba wangu, mtu yoyote aliyepewa ilham na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kuomba dua, Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweza akampa ihda thalath, moja ya mambo matatu. Sikiliza katika haya mambo matatu. Jambo la kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, imma an yuajjila lahu da'watahu. Hali ya kwanza, Mwenyezi Mungu anaweza akamharakishia maombi yake, yani akamharakishia majibu pale tu anaponyanyua mikono, hajaishusha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kisha mjibu. Hiyo ni hali ya kwanza. Lakini hali ya pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, wa imma an yudakhiraha lahu fil akhirah, imma Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweza akamcheleweshea akaja akamlipa akhera, jambo ambalo wengi hatupendi. Lakini hali ya tatu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, Wa imma an yasrifa anhu min as-su'i mithlaha, imma anaweza akamuondolea mabalaa, mitihani, maafa inayolingana na ukubwa wa dua aliyoiomba. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowaeleza maneno haya maswahaba, maswahaba wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, idhan nukthira ya Rasulullah, ikiwa ni hivyo basi tufanye wingi wa kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, yani tufanye zile dua kubwa kubwa. Waliposema hivyo maswahaba wa Mtume, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawajibu, Allahu akthar, mkifanya wingi wa kumwomba Allah na yeye Allah atafanya wingi wa kukujibuni. Yani mkifanya dua zile kubwa kubwa, pia Allah subhanahu wa ta'ala ataondosha yale mabalaa makubwa makubwa. Kwa hiyo kesho katika kuadhimisha miaka 55 ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania tokea kuanzishwa kwake, tutapata fursa ya kufanya dua kubwa, na tunataraji kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, kwa dua hii kubwa tutakaoifanya kesho, huenda akatuondolea mabalaa makubwa tulionayo yanayotuandama upande wa afya au upande wa mali au upande wa biashara au ndoa au kazi na mambo mengine yanayotaalaki na maisha. Hivyo basi, ndugu unayenisikiliza na kunitazama hivi sasa, nirejee tena kwa mara nyingine kukualika siku ya kesho. Jitahidi sana, tunaanza kukusanyika majira ya saa 2 asubuhi Masjidu Shamsia Kirumba pale kwa ajili ya kupata breakfast, na baada ya breakfast tutafanya zafa, maandamano, tukielekea katika uwanja wa CCM Kirumba kwa ajili sasa ya kwenda kufanya dua kubwa na kuelezwa mambo muhimu hasa yanayofanywa na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania. Kwa hiyo cha kwanza siku ya kesho tutafanya dua. Kwanza tutamwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Allah Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na hikma alizonazo na busara alizonazo, lakini amuongezee hikma na busara. Kwa nini tunafanya hivyo? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alhikmatu dhallatul mu'min, hikma ni jambo ambalo limempotea mu'min. Fahaithuma wajadaha akhadhaha, mahala popote mtu akiikuta hikma basi aichukue. Uongozi mkubwa kama huu wa nchi unahitaji hikma nyingi na busara nyingi, na mwenye kutoa hikma na busara ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo jambo la kwanza siku ya kesho tutapata fursa ya kumwombea dua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan, pamoja na hikma na busara alizonazo, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala amuongezee hikma na busara. Lakini pia jambo la pili tutamwombea Allah Subhanahu wa Ta'ala ampe siha njema. Kwa nini tunamwombea rais afya? Kwa sababu afya, shekhe, ni neema adimu sana. Wamenyimwa watu wengi sana, na wengi wamefeli katika mambo yao kwa sababu ya kukosa afya. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, la ni'mata a'zamu min as-siha, hakuna neema kubwa kuliko neema zote kama neema ya afya. Na akasema, idha sa'altumullaha fas'aluhu al-afya, munapotaka kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala basi muombeni afya. Mtume hakuanza kutufundisha tuombe mali, tuombe kufanikiwa katika biashara, tuombe kufanikiwa katika ndoa, tuombe kufanikiwa katika kazi, bali ametufundisha tunapomuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tumuombe afya, kwa sababu ukipewa afya ndio umepewa na mengine, lakini ukinyimwa afya ndio umefeli katika mambo yote. Na ndio maana jambo la pili ambalo tunalokwenda kulifanya siku ya kesho ni kumwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Allah Subhanahu wa Ta'ala ampe afya, kwa sababu ndio neema ambayo wamenyimwa watu wengi. Na hata Mtume siku moja aliwaambia maswahaba wake, enyi maswahaba wangu, ni'matani maghbunu fihima kathiru minan nas, neema mbili wamenyimwa watu wengi. Maswahaba walipomuuliza ni zipi hizo neema ya Rasulullah, akawaambia as-sihhatu wal faragh, watu wengi wamenyimwa afya na fursa. Leo wakusanye watu 3,000 katika uwanja mmoja, kisha waambie asiyekuwa na tatizo la kiafya anyoshe mkono.
Hakuna hata mmoja atakayenyosha mkono kusema mimi hapa sina tatizo la kiafya. Ukiwa huna hili una lile, huna lile una hili, alimradi kila mmoja analo tatizo lake la kiafya. Na ndio maana tutachukua fursa siku ya kesho kunyanyua mikono na kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amjaalie rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan iliyokuwa bora, afya iliyokuwa bora, ili aweze kulitumikia taifa hili. Lakini jambo la tatu tutakalomwombea rais wetu, tutamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ammakinishe katika kiti chake, katika uongozi wake, kwa sababu cheo ni neema, na kwa kuwa ni neema basi hawatokosekana watu wa kumhusudu. Kama tunavyoona anafanya mazuri, lakini bado watu wanasema. Kwa nini? Kwa sababu wanamhusudu juu ya cheo alichopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tutamuomba Allah ammakinishe katika cheo chake, amuondolee hasadi za watu, kwa sababu hii ni neema na neema haikosi watu wa kuihusudu. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, alaikum biqada'i alhawaiji bilkitmani fa inna kulla dhi ni'mati mahsuda, mnapoomba kutatuliwa haja zenu, shida zenu, basi fanyeni siri, kwani kila mwenye neema huwa hakosi watu wa kumhusudu, na husuda inapoambatana na kijicho ni jambo baya sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatahadharisha akasema, lau lingekuwepo jambo ambalo linaweza kuitangulia kudra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi kijicho kingeitangulia kudra yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, namna kilivyo na madhara kwenye afya za watu, lakini pia katika maisha yao kwa ujumla, na hasa katika zile neema ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajalia waja wake. Kwa hiyo tutamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ammakinishe rais wetu katika kiti chake, kwa sababu kwa muda mfupi kafanya mambo mengi sana, na kesho tutaelezwa ni mambo gani ameyafanya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kipindi hiki kifupi tu toka aingie madarakani. Lakini pia tutapata fursa ya kuwaombea mawaziri wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tutamwombea Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, naibu waziri mkuu, lakini pia tutamwombea makamu wa rais. Nadhani mmesikia hii juzi juzi namna watu walivyokuwa wakimtamania kufikwa na mabalaa mpaka kumzushia kifo. Hii ni dalili mbaya hii kwamba anahusudiwa kwa neema ya cheo alichopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo siku ya kesho pia makamu wa rais tutamwombea dua, kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuondoshee mabalaa, lakini kama kuna balaa lolote ambalo wanamtamania watu limfike, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala amkinge na hilo balaa. Lakini mawaziri wote tutawaombea, tutamwombea dua IGP, mara PC wote, na mkuu wetu wa mkoa wa Mwanza tutamwombea pia, na waandamizi wote wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape siha njema, pia awape nguvu ili waweze kulitumikia taifa hili.
Okay, tunarejea muda mchache ujao hapo msikilizaji pia, lakini wewe msikilizaji endelea kutusikiliza hapa. Na mimi maelekezo ambayo yametolewa kwa siku ya kesho. Kwa nini sasa ushindwe kuweza kuhudhuria siku ya kesho jamani, katika uwanja wa CCM Kirumba kwa siku ya kesho hiyo? Naamini kwamba kwa sasa maandalizi yako yaweke sawa sawia ili kusudi kuweza kuhudhuria kupata historia ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA kwa mkoa hapa wa Mwanza. Pia utapata historia miaka 55, ilianza vipi, kawa vipi, kawa vipi, na hivi sasa tuko katika hatua ipi? Kwa hiyo hapo kesho hiyo, msikilizaji, ni vyema zaidi kuhakikisha kwamba unahudhuria. Lakini kabla tujaenda mapumziko hapa, nikujuze taarifa njema hapa msikilizaji, kuwa Thakibu Islamic English Medium Pre and Primary School inayopatikana.
Tayeb, pia tutapata fursa siku ya kesho ya kumwombea Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania Dr. Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana. Allah Subhanahu wa Ta'ala amjalie siha njema, lakini ampe fursa pana ya kuutumikia umma wa Kiislamu. Lakini pia tutawaombea dua maandamizi wake, waandamizi wake wakiwemo Baraza la Maulama Taifa, Halmashauri Kuu Taifa, pasina kumsahau Shekhe wa Mkoa Samahat Sheikh Hassan Musa Kabeke, Naye tutamwombea Allah Subhanahu wa Ta'ala ampe siha, lakini amuepushie hasadi, kwa sababu katika uongozi pana mambo mengi. Lakini kubwa zaidi tutaiombea dua nchi yetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala adumishe amani na utulivu na upendo, lakini atuepushe na maafa, kwa sababu hivi karibuni tumeshuhudia maafa yaliyotokea kule Kate Hanan, watu wengi wamepoteza maisha, lakini pia wamevurugikiwa miundombinu zikiwemo biashara na huduma muhimu. Kwa mvua kama hizi tumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuepushie. Lakini pia hata hapa kwetu Mwanza mmeshuhudia ilinyesha mvua kubwa, watu wamepoteza mali zao ikiwemo mipunga, maduka yamejaa maji, asset zenye thamani zimeharibika. Sasa hili nalo tutalifanya siku ya kesho. Ni kweli tunahitaji mvua, lakini tunahitaji mvua yenye kheri. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofundisha dua ya kuomba mvua alisema, Allahumma hawalaina wala alaina, E Mwenyezi Mungu, tunakuomba mvua itakayonyesha pembezoni mwa miji yetu na sio ile mvua itakayonyesha ndani ya mji ikawa ni sababu ya kuangamiza mali zetu na miundombinu. Allahumma ala al-akami wadharabi, E Mwenyezi Mungu, tunakuomba mvua itakayonyesha kwenye milima kule na kwenye miinuko, wa butuni al-audia, na kwenye mabonde, wa manabiti shajari, na kwenye maoteo ya miti. Hiyo ndio mvua ambayo tutamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala yenye kheri pamoja na sisi. Kwa hiyo tutachukua fursa hiyo kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya kesho. Lakini pia tutajiombea sisi wenyewe, na hapa ndio nachukua fursa kuwaalika watu siku ya kesho waje na maji tahir, maji safi. Kwa atakayeweza kuja na nusu lita aje nayo, atakayeweza kuja na lita 1.5, atakayeweza kuja na lita 5, kwa kadiri atakavyojaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini tunaagiza maji? Kwa sababu maji ni uhai. Yeye mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani, awalam yarau alladhina kafaru anna samawati wal arda kanata ratqan fafataqnahuma waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayyin afala yu'minun. Hivi hawaoni wale waliokufuru ya kwamba mbingu na ardhi vilikuwa vimeungana, Mwenyezi Mungu akaviachanisha. Allah anasema waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy, na kila kitu tukakipa uhai kutokana na maji. Watu wanaweza kupata uhai katika afya zao, wanaweza wakapata uhai katika milango yao ya mali, wanaweza kupata uhai katika biashara zao, wanaweza wakapata uhai katika ndoa zao, wanaweza wakapata uhai katika kazi zao. Maji ni uhai, na ndio maana nachukua fursa hii kuwaalika wale watakaokuja kesho pia waje na maji. Lakini maji pia yakisomewa yanapata baraka, na baraka inapoingia kwenye kitu chochote, kama ni uchawi huwa unabatilika, kama ni mashetani huwa wanakimbia, kama ni hasadi pamoja na vijicho huwa vinaondoka. Tunamsoma mwanawachuoni Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah, anahadithia anasema, laqad marra biya waqta bi Makkah al-Mukarrama, mimi niliwahi kupitiwa na kipindi nikiwa katika mji wa Maka, saqimtu fihi, nikaugua, falam ajidi tabiban wala dawaa, nilipougua sikupata daktari wa kunitibu maradhi hayo na wala sikupata dawa ya kunitibu hayo maradhi. Ibn al-Qayyim anahadithia anasema, fakuntu ualiju nafsi bil Fatiha, mimi mwenyewe nikawa ninajitibu kwa kutumia surati al-Fatiha. Alikuwa anajitibu vipi? Anasema akhudhu shurbata min ma'i, nilikuwa nachukua gao la maji, wa aqra'u alaiha mirara, nikawa nayasomea yale maji kwa kurudia rudia mara nyingi, mara zisizokuwa na idadi. Thumma ashrabuha, kisha nikawa nayanywa yale maji. Fawajadtu bidhalika bur'a tamma, kwa kitendo hicho nikapata ponyo lililotimia. Wa kuntu asifu liman yashtaki alaman, na yeyote aliyokuwa akinijia mimi ananishtakia kwamba ana maumivu, ana maradhi, nikawa namwambia achukue maji ayasomee. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya anasema wengi miongoni mwao wakawa wanapona. Ndio maana siku ya kesho kila mmoja Atakayejaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala asiache kuja na maji. Kama nilotangulia kusema, kesho tunakwenda kufanya dua kubwa. Sasa usije ukaondoka ukiwa ni mtupu, njoo na maji. Tunataraji kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, baraka ya dua inakwenda kuingia katika maji hayo. Ikiwa wewe ni mgonjwa, utayatumia maji hayo kwa kunywa. Kama unahisi kwamba mwili wako umekosa nuru, utayatumia kwa kuoga au kupaka. Unahitaji unahisi imekosekana baraka katika biashara zako, unaweza ukanyinyizia. Jambo hili ni jaiz kwa sheria na wala hakuna makosa katika kufanya hivyo. Kwa inshallah kesho nakualikeni, njoeni na maji, kila mmoja kwa kadiri atakavyojaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, hakuna kinachoweza kukunusuru wewe dhidi ya matatizo ulionayo, iwe ni matatizo ya kiafya, iwe ni matatizo ya kipato, matatizo ya kibiashara, iwe ni ndoa, isipokuwa ni dua. Wanabiyu sallallahu alayhi wasallam bashara ar-rajula alladhi ulhima ad-du'a annahu min al-marhumin. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam amempa bishara njema yule mtu ambaye kapewa ilham na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kuomba dua, kwamba huyo ni miongoni mwa watu waliorehemewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man futiha lahu minkum babu dua, yeyote miongoni mwenu atakayefunguliwa mlango wa kuomba dua, futihat lahu abwabu rahma, basi mtu huyo atafunguliwa milango ya rehma. Kwa hiyo mimi nataraji kwa ilhamu tutakayopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya kesho ya kuomba dua, tutakuwa ni miongoni mwa watu waliopata rehma kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ukipata rehma kutoka kwa Allah, Allah hawezi kukuacha katika afya, hawezi kukuacha katika mali, hawezi kukuacha katika biashara, hawezi kukuacha katika ndoa na mambo chungu mzima yanayotaalaki na maisha. Lakini pia umuhimu wa dua, Mtume sallallahu alaihi wasallam kaeleza. Mimi nafahamu wengi wetu tuna maradhi, wengine tuna ugumu katika mali, wengine tuna ugumu katika biashara, wengine tuna ugumu katika ndoa, wengine tuna ugumu katika kazi, wengine tuna mabalaa chungu mzima ambayo yameshuka. Lakini kuna wengine ambao huenda yamepangwa mabalaa kuwafika, lakini bado hayajawafika. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nini kuhusu dua?
Okay, tunarejea hapo hapo.
Anasema Tayib.
Yes, msikilizaji wa Radio Iqra FM hapa, endelea kuisikiliza hapa. Sisi tuko bado.
Tayib. Haya ni maagizo kutoka kwa Mufti kwamba katika kuadhimisha miaka 55 ya toka kuasisiwa kwa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, basi ni vyema tukafanya dua. Kwanza kabisa tuiombee nchi amani na utulivu, lakini haya majanga haya yanayojitokeza ya mvua nyingi mpaka inakuwa ni sababu ya kuleta maafa, pia tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuepushe. Tunahitaji mvua, lakini ziwe ni mvua zenye kheri. Sasa katika hilo tulikuwa tukizungumza mtu ambaye kapewa ilham na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kuomba dua, basi mtu huyo minal marhumin, ni miongoni mwa watu waliorehemewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ukipata rehma za Allah, Allah hawezi kukuacha, Allah atakuwa pamoja na wewe. Wa annahu mahfudhu bihifdhillah, na yoyote ambaye kapewa ilhamu ya kuomba dua, huyo anakuwa katika hifdhi, miongoni mwa hifadhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa mar'iyun biri'ayatin khassa, na analindwa na ulinzi maalumu. Takunu baina yadaihi kasilahi, ulinzi ambao utakuwa mbele yake kama vile silaha. Alladhi yuqatilu bihi al-a'da, silaha ambayo anaitumia kwa ajili ya kupambana dhidi ya maadui. Kwa hiyo kesho ndio siku ambayo tunakwenda kumkabidhi Allah Subhanahu wa Ta'ala matatizo yetu, lakini tunakwenda pia kumkabidhi maadui zetu ambao wanatuhasidi katika afya, wanatuhusudu katika vipato, wanatuhusudu katika kazi. Kesho ni siku ya kwenda kumkabidhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tunajuzwa sisi na Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba ad-du'a silahul mu'min, dua ndio silaha ya mu'min, wa imadu dini, na ndio nguzo ya dini, wa nuru samawati wal ardhi, na ndio nuru ya mbingu na ardhi. Ukitaka nuru katika mambo yako, Basi wewe uwe ni mtu wa dua, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakujalia nuru. Lakini vile vile tunaambiwa hizi dua hizi Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa mtu ambaye kapewa ilhamu ya kuomba dua akanyanyua mikono, hawezi kuishusha chini, isipokuwa Mwenyezi Mungu lazima aweke chochote, aweke kheri yoyote katika hiyo mikono. Na hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema inna Allaha rahimun karim, haka Mwenyezi Mungu ni mwingi wa huruma, ni mkarimu sana. Yastahi min abdihi, anamuonea haya mja wake, an yarfaa ilayhi yadaihi, pindi anaponyanyua mikono kumuomba, thumma la yad'u fihima khaira, kisha yule mja aishushe ile mikono, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awe hajaweka kheri yoyote. Allah sio sifa yake. Kwa mimi naamini kwa wote watakaoshiriki katika kongamano la kesho la kuadhimisha miaka 55 toka kuasisiwa kwa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, mimi naamini kwa wote watakaoshiriki kesho na wakahudhuria dua, basi kuna lolote watakalochuma kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kongamano la kesho itakuwa pia ni kujitolea damu kwa ajili ya kuwasaidia wagonjwa mahospitalini, itakuwa ni kwa ajili ya kupanda miti, na hakuna asiyejua umuhimu wa miti. Kila mmoja anajua umuhimu wa miti. Hata Uislamu umesisitiza kupanda miti kwa sababu miti ina tija kubwa sana katika maisha ya mwanadamu. Almuhimu, siku ya kesho watu wajitahidi kufika saa 2 asubuhi pale Masjidi Shamsia Kirumba pale, ili tuweze kupata breakfast kwa pamoja, na baada ya hapo tuanze zafa yetu tukielekea uwanja wa CCM Kirumba. Tunakwenda kuelezwa Baraza Kuu limefanya nini na linafanya nini na ili iwekiwe nini hapo baadaye inshallah. Tumeshuhudia machache tu yanayofanywa na shekhe wetu wa mkoa hapa Mwanza, ikiwemo kujenga vituo vya afya. Kwa mfano hapa Ilemela kituo kimefika katika hali nzuri kabisa, lakini huko Sengerema hatua iliyofikia ni nzuri. Pale Misungi kituo cha afya kinaendelea ujenzi wake, lakini na hata Nyamagana. Kwa hiyo hii ndio kauli mbiu alokuwa anakwenda nayo Samahati Mufti Abubakar bin Zuberi, na ndio utekelezaji wake tunauona hapa katika jiji letu hili la Mwanza. Lakini mengi tunakwenda kuelezwa siku ya kesho biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala kesho tukutanishe kwa salama. Wallahu waliyyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.